Mwadventista hajapewa nafasi kwa sasa kufanya mikutano ya hadhara kwenda kutafuta kondoo waje kwa Yesu.
Ndio naona alipotoka hakuenda nyamaza kwa sababu nimeelewa ukweli. Tunaambiwa alienda kwa soko akasema, nimemuona yeye aliyenenwa na manabii, ameniambia siri zangu. Hakunyamaza. Hiyo ndio principle ya Mungu. Na kuhubiri tumeambiwa there is no limitation, and that message which we have, it is not for ourselves alone but to shed upon them. Wako na sifa gani ya kukemea dhambi? Na wanakemea dhambi wapi?
Kanisani Na nje.
na wapi? Na wewe umesema unakemea dhambi wapi?
Kanisani.
Lakini nje bado
sijatumwa.
Sasa Sasa hapo niko na question mark.
ndio. Kwa sababu gani? Mungu anataka kumalizana na kanisa kisha ataenda nje. Wale wandugu wako nje usiwahurumie. Wenye watajitokeza kama yule mwanamke Mkanaani, chakula cha watoto atapata, hata si cha mbwa, atapewa chakula cha watoto, maana amejitokeza. Lakini kabla ajitokeze, yeye aendelee kukaa pale, Mungu mwenyewe anamshughulikia.
Kama huyo mwanamke angejua ya kwamba Yesu ni mponyaji, Yesu anaweza katatua shida zangu, angemtafuta?
Angemtafuta.
Kwa hivyo kama
Nimemtaja, nimesema
sikiliza point yangu sasa.
Akijitokeza mmoja mupe.
Ndio nasema hivi.
Naam.
Kama mwanamke yule angejua kwamba kuna Yesu sehemu fulani, angeenda kumtafuta hiyo sehemu.
Angelienda.
Kwa hivyo Yesu alijitokeza akahubiri, ndiposa huyo mwanamke akasikia habari zake akaenda kwake. Kwa hivyo kanisa la Mungu linafaa lijitokeze ili mwenye hali kama yule mwanamke akisikia hiyo sauti anakuja anasema, nifanyeje ndugu zetu? Warning Voice of the Last Days, sauti ya ukweli. Basi wapendwa wafuatiliaji wa chaneli hii pendwa, niwakaribishe tena kwa ajili ya kuweza kuwa na somo lingine ambalo tutaweza kulipeleka na mtumishi Donald Memba, maana tumekuwa naye kwa muda mrefu tukijaribu kuchunguza baadhi ya mafundisho ambayo yanafaa yatuunganishe. Maana Kristo aliwacha dua na akaombea wanafunzi wake akisema ya kwamba wawe na umoja, lakini sio umoja wa kutafuta ulimwengu ama umoja wa kutafuta pesa, bali ni umoja ambao Kristo aliomba, ni umoja wa kweli. Kwa hivyo nasi tunapoketi hapa na wewe unaotufuatilia, jua ya kwamba uko na jukumu na uko na kibarua ya kuweza kutafuta ukweli kama nasi tunavyojaribu kutafuta hapa. Kwa hivyo niwakaribishe sana na Mungu awabariki sana tutakapoingia kwenye somo la leo. Somo la leo, ndugu yangu Donald Memba anasema ama wanaamini ya kwamba hatufai kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hivyo tutaweza kumsikiliza ili tuweze kuona ni ushahidi upi anaotumia kwa ajili ya kusema ya kwamba hatufai kufanya mikutano kwa sasa. Tutaweza kumsikiliza kwa dakika kama 10 ama 15, lakini kabla tujaanza, nafikiri ya kwamba utaweza kutusalimia, alafu ndio baadaye nitakupa muda uweze kupeleka somo hilo. Karibu sana mtumishi.
Wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa channel hii ya masomo, nawakaribisha na kualika katika kipindi cha leo tunapoendelea katika, kama vile ndugu yangu Deme amesema, tunatafuta ukweli. Ukweli sio wa kututenga na Yesu, bali ni ukweli wa kutuunganisha na Yesu na kutuweka katika umoja wa kutangaza ufalme wake, kwa sababu ndilo jukumu tumepewa. Ukiangalia katika himaya ya dunia sasa hivi, kila kundi linadai lina kweli na pia linadai kwamba ndio wanaokubalika na Mungu katika kufanya kazi yake, lakini hakuna kundi ambalo limepatikana duniani linataka kuungana na kundi lingine, ila tu kila kundi linataka kukaa kivyake na kueneza sera zake, na wakiamini kwamba wanatarajia marejeo ya Yesu Kristo. Na pia wanadai kwamba Hayo makundi mengine yote yamepotoka, lao ndilo liko na haki. Sasa hivi jinsi ambavyo ndugu amesema, tumekutana kwa muda sasa kwa sababu tunatafuta, je, kweli ambayo tunasoma ni ya kibibilia ama ni kweli ambayo ni matengenezo ya wanadamu? Ndiposa tuko mahali hapa hata siku ya leo. Nashukuru, karibuni.
Okay, asante. Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba kwa maelezo yako ni mtu ambaye unatafuta ukweli. Kwa hivyo kwa sasa mimi nitakupa tu dakika ili uweze kupeleka hilo somo tukusikilize, alafu ndio baadaye nami nitaweza kutoa maoni yangu kuhusiana na hilo somo, kuhusiana na vile ambavyo naelewa kimaandiko. Karibu sana.
Asante. Kabla sijaingia rasmi kwa somo, naomba tusome katika kitabu cha Early Writings, ukurasa wake ni wa 37, aya ya kwanza.
Hii inasema, we have many lessons to learn and many to unlearn. God and heaven alone are infallible. Those who think that they will never have to give up a cherished view, never have occasion to change an opinion, will be disappointed as long as we all hold to our own ideas and opinion we determine persistency, we cannot have the unity for which Christ prayed.
Amen. Sasa hapa Roho wa Mungu anazungumza, anasema ya kwamba sehemu yenye tulianzia katika somo hilo inasema hivi, we have many lessons to learn, yaani tuna lesoni nyingi, sijui inasemwaje kwa Kiswahili, Masomo mengi tunahitaji kujifunza.
Masomo mengi.
Alafu akiendelea anasema and many many to unlearn, mengi kujifunza, mengi mengi kuyaachilia, kama nimetafsiri vizuri, kuachilia. Kwa nini akarudia many many to unlearn? Kwa sababu ni kazi ngumu. Tena kuna sehemu nyingine ya inspiration nimesoma inasema ya kwamba nitainukuu, inasema hivi: Musa alikuwa na kazi nyingi kuwafundisha Waisraeli kuhusu nchi ambayo walikuwa wanaenda kuimiliki, lakini kazi ambayo ilikuwa ngumu zaidi kwa Musa ni kuondoa Umisri ndani ya mawazo ya Waisraeli ambao walikuwa wametolewa katika nchi ya Misri. Yaani taking the thoughts of Egypt from the Israelites ilikuwa kazi ngumu kwa Musa. Sasa hivi tunaambiwa ya kwamba tumejifunza mambo mengi, lakini mengi sio hayo mengi ambayo tumejifunza yanatuelekeza katika wokovu ambao Mungu ametuitia. Ndiposa tunaona ya kwamba Dada White anasema tuna masomo mengi mengi ya kuachilia ili tuweze kusoma masomo mengi ambayo tunayahitaji kwa ajili ya wokovu wetu. Nilikuwa nataka hilo tuliweke kwa mawazo tunapoendelea kujifunza mambo haya. Na zaidi hapo chini, ndugu vile amesoma na vile alikuwa ametangulia kutamka ni kwamba hizi opinion ambazo tuko nazo, hizi views nyingi ambazo tuko nazo na zinakinzana na Biblia ndizo zinatuweka katika mgawanyiko. Sasa ombi la Yesu ni kwamba wawe na umoja kama vile mimi na wewe Baba tulivyo na umoja. Sasa hivyo ikiwa ndilo ombi lako ndugu mtazamaji, na ndilo ombi langu na ndilo ombi la ndugu Deme, basi si tutafute jinsi ni vipi Roho wa Mungu ataweza kutuunganisha ili tuweze kufanya kazi yake na kuharakisha marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo karibuni. Sasa somo la leo tunaangazia ni kwa nini tusifanye mikutano ya hadhara. Kwa nini tusifanye mikutano ya hadhara? Na sisemi mikutano ya hadhara haifai, lakini anayefanya mikutano ya hadhara ni nani? Muadventista Hajapewa nafasi kwa sasa kufanya mikutano ya hadhara kwenda kutafuta kondoo waje kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye mwalimu wetu na ana utaratibu, na utaratibu wake alishautangaza kwa wanafunzi wake, kama vile tunaenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1 fungu la 7.
Inasema,
Naam.
lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Asante. Akisha kuajilia ama mkishapokea zile nguvu, mtakuwa mashahidi wangu. Wapi? Yerusalemu kwanza, kisha Samaria. Umesema hivyo?
Naam, kisha Samaria na ulimwengu wote.
Na ulimwengu wote. Sasa hawakuwa waende kuanzia ulimwengu ili waweze kurudi Yerusalemu. Walikuwa waanze Yerusalemu ili waende ulimwengu. Sasa utaratibu huu ndio tena utaipuka katika siku za mwisho. Nguvu za Mungu ziliwajia wanafunzi wa Yesu waliosalia pale 11 na wengine waliokuwa wamekonvertiwa wakingoja kupokea Roho Mtakatifu. Naamini sasa hili si somo nitaleta kwenu kwa sababu tayari mnalifahamu. Watu 120 walipokea Roho Mtakatifu ile siku na wakaanza kuzungumza kwa lugha tofauti tofauti. Kazi ya Roho ni kujaza watume nguvu ili waende kazi, na wakienda kazi sasa wanamtumikia yule mwenye kazi, wanafanya kazi ambayo amewatuma. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana 16, hatusomi hiyo, nitanukuu. Anasema ya kwamba yule Roho atakapokuja kwenu atawakumbusha niliyowafundisha yote, na pia atawafundisha mengine, kwa sababu kuna nukuu tena Yesu amesema ya kwamba nikiwaambia mambo yote sasa hivi hamtaweza kuyabeba. Yaani mwili wa mwanadamu na akili yake ni dhaifu, haiwezi kuchukua mambo yote kwa wakati mmoja. Kwa hivyo aliwafundisha aliyowafundisha, ambayo pia waliweza kuyasahau, alafu baadaye akatuma Roho, nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kuwakumbusha yale, na baada ya kuwakumbusha akawafundisha tena mengine mapya, ambayo ukiangalia pia waandishi wa gospel kuna mambo waliandika ambayo hawakuwa wameyasikia wakati walikuwa pamoja na Yesu. Sasa walikuwa waanze Yerusalemu wakienda mbele. Nitatoa sababu ya hayo mambo yote. Tusome katika kitabu cha Yohana 3:2. Mwalimu asungumuze na sisi. Naomba tuweze kuwa makini kwa somo hili kwa sababu litachukua muda mfupi na ni somo refu. Sasa tuangalie mwalimu anasema nini.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe.
Asante. Sasa Yesu alitambulika kuwa ni mwalimu katika Israeli na mbali. Hata leo tunajua Yesu ndiye mwalimu wetu. Hata katika ile soni Yesu ndiye mwalimu. Mimi naweza kutamka maneno visivyo, lakini jinsi utakavyoyasikia ni tofauti, kwa sababu Roho wa Mungu atayageuza ili uyapokee kwa namna ambayo inampendeza yeye Mungu. Mwalimu hawezi kumupiku mwalimu, lakini ukihitimu utafika tu ulingane na mwalimu, ufike kiwango chake. Lakini siku ya leo, ndugu zangu na dada, walimu wengi wamempiku mwalimu kwa sababu wanaenda mbele yake. Mwalimu anawaambia tuende hii njia, alafu wao wanajichagulia njia, kisha wanapita kiwango kile ambacho mwalimu yeye alipita. Sasa mwalimu wetu Yesu anatufundisha tuende kwa mwalimu tena katika kitabu cha Mathayo 15:22, 23.
Soma 23.
Samahani, ilikuwa usome 22 na 23.
22 inasema, Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatoka akapaza sauti yake akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Naam.
Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba akisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Shikilia, shikilia, tutasonga. Umesoma 23 kweli?
Ndio hiyo.
Aya, subiri.
Sasa sikia, mwanamke Mkananayo akamujia Yesu akipiga kelele, "E mwana wa Daudi, saidia mtoto wangu amepagawa." Unasikia huyo mwanamke ni wa wapi?
Mkananayo.
Ametoka Kanani, yaani ni Mkanani, sio Myahudi. Sasa Yesu akasikia hiyo sauti, neno linasema aje? Hakushughulika naye. Kisha wanafunzi wa Yesu wakamujia, wakamuuliza, wakamwambia ama wakumhoji, si umwachilie aende, maana anatupigia kelele, ana interrupt lesson yenye tunasoma. Ehe, 24 inasema nini ndugu zangu?
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema mimi sikutumwa kwingineko, nilitumwa tu kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ah, ili hata ndugu yangu ukilisikia unashangaa, si mimi ni Mkisii, mbona nafuatilia huyu Yesu ambaye alitumwa kwa Myahudi peke yake? Aha, tuende chini.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie.
Unisaidie. Amekataa, mimi sikutumwa kwa watu ambao ni wengine isipokuwa nyumba ya Israeli. Lakini sasa huyu mwanamke akamusia akamwambia, tafadhali nisaidie. Ehe, nda chini.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
Wewe unaweza toa chakula unyime watoto, uache watoto njaa, upatie mbwa chakula. Yesu akasema si vema. Mwanamke akajibu nini?
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata umbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Ah, ni kweli, umesema kweli, hata mimi siwezi patia mbwa chakula cha watoto wangu, lakini ninapolisha watoto naona makombo yanaanguka anguka chini. Hayo makombo basi mbwa anaweza kula. Sasa ndipo mwanamke anadai baada ya kulisha wale ambao Yesu alitumwa kwao, kuna makombo. Huyu mwanamke anadai makombo basi asije akapewa chakula cha watoto, maana yeye ni mbwa, lakini anadai apewe makombo. Ehe, Yesu anajibu nini?
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Amen. Yesu ni wa huruma, akaona imani ya huyu mama na jinsi ambavyo alisisitiza, basi akamhurumia na akamsamehe, akamtibu, akamponya bintiye. Sasa hili ni somo nataka tu liingie kwa mawazo yako ndugu yangu. Si kwamba Yesu anadharau yule Mkanani, si kwamba Yesu anadharau Gentiles, hapana. Anataka kwanza nyumba ya Israeli washibe. Wakishiba, chakula hiki kikienda nje, basi nyumbani hakuna aliye na njaa. Sasa hivi kanisa linaenda kuhubiri nje, limeacha watoto walio ndani ya kanisa wana njaa, wana njaa, watoto walio ndani wana njaa, lakini nje wanaenda kuhubiri nini? Wanataka umati halaiki wakuje kanisani. Samahani ninapotamka haya mbele ya yenu na katika masikio ya watazamaji ulimwenguni kwamba halaiki inatakikana kanisani kwa sababu tunataka sadaka iongezeke, lakini spirituality, uongofu, conversion ya washiriki haijatiwa kipaumbele. Ndio sababu ninazungumza hili kwa nguvu. Sasa tuende katika andiko, tuende katika andiko. Maandiko ni mengi, sitaki kuyasoma yote. Tuende katika kitabu cha Counsels on Diet CD 455.2.
Tunaambiwa The subject of health reform has been presented in the churches, but the light has not been heartily received.
The subject.
The selfish, health-destroying indulgence of men and women have contracted the influence of the message that is to prepare a people for the great day of God. If churches expect strength, they must live the truth which God has given them. If the members of our churches disregard the light on this subject, they will reap The sure result in both spiritual and physical degeneracy. And the influence of these old churches member will leaven those newly come to the faith.
Rudia hiyo, hiyo ndio point yenye nilikuwa nataka tupate hapo. Rudia hiyo.
And the influence of these old church members will leaven those newly come to the faith. The Lord does not now work to bring many souls into the truth because of the church members who have never been converted and those who were once converted but who have backslidden. What influence would these unconsecrated members have on new converts? Will they not make of no effect that God give message which his people are to bear?
Amen, amen, amen. Ndugu yangu, hii point naamini umeipata hata bila kueleza ya kwamba kanisani kunao wengi, wengi ni walimu, wengi ni wanafunzi ambao hawajaongoka. Ni huzuni. Sasa tunaenda tunahubiria watu wengi, ni wageni, wanakuwa converted, wakiona mchemuko ambao tuko nao katika kuhubiri, wanaamini upesi na wanakimbia kanisani, na wanapofika kanisani wanakuta leaven. Leaven ni yeast ambayo ni chachu, inawachafua. Kumbuka Yesu siku moja aliwaambia wanafunzi wake, "Behold the leaven of the Pharisees." Nakumbuka hiyo chachu hiyo inawa leaven, instead wakuwe converted, wao wageni wanakuwa leavened, wakuwe kama wale ambao wamewapata kanisani. Sasa inspiration, Roho wa Mungu anazungumza kupitia kwa Dada White katika kitabu, anasema Mungu saa hii fanyi kazi ya kuleta roho mpya kanisani, kwa sababu wale ambao tayari wako kanisani hawajakuwa converted, na wengine hata kama wamekuwa converted wame backslide. Sasa wale wageni watakapokuja nini itafanyika? Umesikia hiyo point? Sasa nilikuwa naongezea tu, lakini hivyo ndivyo imesema na mengine ambayo sitaweza kueleza. Sasa tuende katika kitabu cha 60 volume 6 Testimonies 370, na tumeambiwa ya kwamba kanisa inafaa kuandaa watu kwa ajili ya siku kuu ile ambayo iko mbele yetu.
Paragraph 3 inasema there is a message regarding health reform to be borne in every church. There is a work to be done in every school. Neither principals nor teachers should be entrusted with the education of the youth until they have a practical knowledge of this subject.
Ndio, health reform ndio kiini kikuu cha kanisa. Tukifanya matengenezo katika mambo ya afya, basi tutaruhusiwa kuwafundisha wengine. Sasa tumetuma walimu duniani, ulimwenguni, kwa soko na kwa barabara na kila mahali waende kuhubiri, lakini wamefikia hiki kiwango? Roho wa Mungu anasema ikiwa hawajafikia kiwango cha health reform wasiruhusiwe kufundisha. Ehe, maliza.
Naendelea kusema some have felt a liberty to criticize and question and find fault with health reform principles of which they knew little by experience. They should stand shoulder to shoulder, heart to heart with those who are working in right lines.
Sasa tu wanatakikana badala ya kucriticize kazi ya health reform, wanafaa waambatane, washikamane na wale ambao wanafanya hiyo kazi kulingana na mpango wa Mungu. Tumalizie kitabu kinaitwa Council, Christian Service 104.
Inasema a laborer should never leave some portion of the work undone because it is not agreeable to perform, thinking that the minister coming next will do it for him. When this is the case, if a second minister follows the first and present the claim that God has upon his people, some draw back, saying, "The minister who brought us the truth did not mention these things," and they become Offended because of the word. Some refuse to accept the tithing system. They turn away and no longer walk with those who believe and love the truth. When other lines are opened before them, they answer, "It was not so taught us," and they hesitate to move forward. How much better it would have been if the first message of truth and faithfully and truly educated these converts in regard to all essential matters. Even if fewer had been added to the church under his labors, God will be better blessed to have six truly converted to the truth than to have 60 make a profession and yet not be truly convert.
60 Amen. Haya mambo ndugu yangu, sijui kama utakuwa na nafasi uende uyarudie katika hizo nukuu ambazo nimepeana. Tunaambiwa hivi, na mimi siko hapa kufundisha mambo ya tithing, msinipate vibaya. Mimi siko hapa kufundisha mambo ya tithing, imetajwa hapo. Sasa point ambazo nilikuwa natoa hapo ni kwamba one minister anaenda anafundisha kule nje, anafundisha maneno fulani, kumbe kuna sehemu ameficha ili wale watu wakisikia haya ambayo amefunza waingie kanisani. Wakishaingia kanisani, yeye hana shughuli nyingine na hao wanafunzi. Kukaja mwingine ambaye pia amejifunza idara nyingine tofauti, akienda kuwafunza hawa wanafunzi wanapata ala, haya mambo nayo hatukuyajua haya, laiti mungetuambia mwanzoni. Sasa wakiyasikia, kwa sababu hawakukubaliana nayo, wanaondoka kanisani. Sasa kazi ya kanisa ni kuleta na kuweka pale na kuachilia wakienda. Bora tu rekodi pale juu ilionyesha kanisa sasa hivi lina idadi ya washiriki milioni 3 katika nchi ya Kenya. Sasa waliorudi nyuma rekodi haituambii, lakini rekodi huko inaonyesha watu waliongezeka. Lakini sasa hivi Roho wa Mungu anasema nini? Bwana hashughuliki na halaiki ya watu. Heri angekuwa na sita, kama ulisikia vizuri, heri angekuwa na sita walioongoka kuliko 60 ambao ni wakujaza nyumba ama kanisa. Sasa naomba tu, nilikuwa nimesema nasoma la mwisho, lakini naomba sehemu hii ni muhimu pia, nataka nimalizie hiyo, niongeze tu dakika 5 na nukuu mbili. Volume 5 Testimonies page 7, 79. Tutasoma 79 tukiteremuka tukiingia 80.
Dot 4 inasema, if all that appear to be divine life were such in reality, if all who profess to present the truth to the world were preaching for the truth and not against it, and if they were men of God guided by his Spirit, then might we see something cheering amid the prevailing moral darkness. But the spirit of Antichrist is prevailing to such an extent as never before.
Sasa hapa kidogo tu ndugu yangu, tutamaliza. Tumezoea, tumefundishwa kujua ya kwamba ama kufikiria ya kwamba ikiwa walimu ama viongozi si waaminifu, basi wanaoongozwa si waaminifu pia. Sasa hiyo dhana ndio Roho wa Mungu anatuambia hapa. Ehe, hebu endelea.
Inasema, but this is not the case.
Si hivyo, si hivyo ilivyo. Ehe.
God has promised that where the shepherd are not true,
Ehe, wakati wachungaji wanapokosa uaminifu,
he will take charge of the flock himself.
Anachukua kondoo yeye anawachunga mwenyewe. Ehe. Alifanya hivyo Israeli. Ehe.
God has never made the flock wholly dependent upon human instrumentalities.
Mungu hajawahi achilia kondoo wake tangu enzi za kale jadi, hajawahi achilia kondoo wake eti kwa sababu amemtuma sasa Musa amwache tu yeye akae ama Aroni akae na kondoo hivyo. Mungu anakaa nyuma yake ahakikishe kazi yenye anafanya, kama si mwaminifu anahakikisha kondoo wasipotee. Ehe.
But the days of purification of the church are hastening On a pace.
Hastening on a pace. Sasa siku za utakaso wa kanisa zinakuja upesi. Mungu anafanya nini? Ehe?
God will have a people pure and true.
Mungu atakuwa siku moja hapa mbele, siku moja atakuwa na watu watakatifu na wasafi na wakweli, na hao ndio wataenda sasa katika loud cry. Tunaenda kusoma katika nukuu ambayo inafuata. Ehe.
In the mighty shifting soon to take place, we shall be able to measure the strength of Israel.
To take place, able to measure Hivi karibuni shaking itakapokuja kwa kanisa tutakuwa na uwezo wa kupima nguvu ya Israeli. Ehe. Sasa nataka hiyo mtazamaji jisomee nyumbani hiyo nukuu 271 early writing. Nimalizie hapo ndugu yangu nikupishe.
I heard those with the armor speak forth the truth with great, great power.
Ndio wale wa kweli ambao Mungu amesema atawafunua siku za mwisho, na anasema wako miongoni mwao ambao wanaonekana ni wachafu, au anaenda kufanya shaking, wale wachafu watoke, alafu wasafi wabaki. Mtumishi wa Mungu aliwaona katika njozi. Ehe.
Inasema speak forth the truth with a great power.
Wakaonekana wakizungumza kweli na nguvu na confidence.
It had effect. Many had been bound, some wives by their husband and some children by their parents. The honest who had been prevented from hearing the truth now eagerly laid hold upon it. All fear of their relatives was gone.
Ndio, kulikuwa wengine wakati injili ilikuwa inahubiriwa kichini chini hivi kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, bibi anakataza bwana yake, bwana anamnyima bibi yake nafasi. Hiyo mumeona kanisani hata mwenu huko. Ndugu anamkemea dada yake, anamwambia hapana, usisikilize hao watu hao wako na era. Lakini sasa dada White akaonyeshwa kwa njozi ya kwamba ilifika mwisho wakati Mungu alisema no more patience. Anasema ya kwamba sasa wakaanza kufundishwa kweli, ikawaingia haraka na upesi bila kuzuiwa na kitu chochote. Kwa sababu gani, ndugu yangu? Kumbuka katika siku ambayo wanafunzi walikuwa wanangoja Roho Mtakatifu, wakapokea Roho, ilikuwa ni nguvu. Wakienda hata kivuli kilikuwa kinaponya wagonjwa. Mazungumzo ya Peter kwa in one sermon yaliconvert 3000. Sijui hiyo imefanyika leo katika hii mikutano tunafanya 3000 na wakati ule the population ya watu ilikuwa chini. Sasa hivi kama tutaleta ile 3000 kwa siku ya leo 2026 iweke 3 million, 3 million in a day na single sermon wawe converted. Kwa sababu kwa nini hawakui converted leo hata 10 hata 20? Kwa sababu nini? Nguvu ile Yesu aliwaambia wasubiri haijafika, na itakapofika, ukienda nyumbani usome PK 725 uone nguvu na kazi ambayo itafanyika kipindi kile cha mwisho itakuwa kubwa kupita ile ya mitume wakati ule. Ndio ndugu yangu, endelea na hiyo nukuu.
Inaendelea kusema they had been hungering and thirsting for truth.
Ndio.
It was dear and more precious than life. I asked what had made this great change. An angel answered.
Dada White akauliza katika njozi, nini imeleta haya mabadiliko nimeona ya ghafla?
It is the latter rain.
Amen. The power came from heaven and it did this, it worked this.
The refreshing from the presence of the Lord. The loud cry of the third angel.
Amen. That is yet future. Ndugu yangu, chukua mic.
Asanti kwa kuchukua muda wako na kueleza kile ambacho unakielewa. Sasa kwa hayo maandiko ambayo ameyatoa, ndio mimi ningependa kukuhoji kuanzia kwa andiko la kwanza.
Naam.
Maana ulianza na Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 7.
Ndio.
Andiko hilo Yesu anasema ya kwamba nanyi mtapewa nguvu, alafu mtahubiri Yerusalemu na Samaria na hata misho ya dunia. Kwa hivyo andiko hilo mimi sijaona kizuizi cha kuzuia watu wasihubiri, maana kwenye ile andiko their mission ni kuhubiri, lakini wahubiri Israeli na wahubiri wapi? Samaria na hata misho ya dunia, baada ya kupewa nguvu. Sasa Kwenye hilo andiko Kristo anawapromise kuwapa nguvu, na alipowapatia, tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wake ni wa 46, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema, ilikuwa lazima neno la Mungu linene kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mmelisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa mkustahili uzima wa milele, angalieni twageukia mataifa. Kwa hivyo sababu ya neno la Mungu kuanza Yerusalemu ilikuwa ni kwanza wao wakuwe converted, maana ni mpango wa Mungu wa Israeli wawe taifa teule, na pia neno la Mungu liliwekwa hapo mara ya kwanza. Hao ndio watu wa kwanza ambao walipewa. Kwa hivyo lengo la Mungu kusema ya kwamba waanzie Yerusalemu ilikuwa ni kuwavuta na kuwapatia chakula ambacho ni chao, ni chakula ni chao, wakule kwanza, alafu akishakula waende katika mataifa. Ndio naona kwenye kitabu cha Mathayo hata Luka, tunaposoma Luka 10, Yesu mwenyewe akiwa hai bado alifanya hivyo. Tunaambiwa kwamba aliwatuma wanafunzi mahali aliyokusudia. Aliwaambia msiende kwa mataifa, bali endeeni ndugu zenu kwanza, mahali alipowakusudia. Na tunaona walienda, waliporudi wakasema hata mapepo wanatutii. Kwa hivyo andiko hilo alijawekwa limit ya kuhubiri, lakini muktadha wa hiyo andiko ni ya kwamba watu wa nyumbani wajielewe kwanza, waelewe ujumbe wao ili waende wahubirie watu wengine. Maana kama waelewe ujumbe wao watawezaje kuhubiria watu wengine? Ndio unaona na sisi kama wahubiri wa kipindi cha mwisho, hauwezi enda kuhubiri kile ambacho haukijui. Lazima uelewe nabii wa uongo ni nani, ili ukisimama nje ukuwe na evidence ya kutosha. Hiyo ndio muktadha wa hiyo andiko. Alafu andiko la mwisho ambalo
Kabla hujatoka hapo, nahoji hilo andiko.
Aya, hoji.
Umesema kweli na umerudia maneno yangu na ndilo lengo langu. Kwanza wenyeji wapate chakula. Hivyo ndivyo umeeleza na imeambatana na maelezo niliyotoa katika hilo andiko. Sasa hivi nikauliza swali mwishoni, nikauliza hivi, kanisa likiachilia wahubiri waende kuhubiri kule, je, nyumbani ulikotoka wewe, umetoka kwa wazazi wako, umetoka kwa nyumba ya baba yako, namaanisha kanisa pale ambapo umetoka, wale walio ndani wameshapata huu ujumbe, wameukubali ama wameukataa, wameshafahamishwa? Kwa sababu unaenda kufundisha wale wakuje kuungana na nyinyi pale ambapo walio ndani hawana habari, hawana ufahamu wa lile neno.
Unaposema ya kwamba wale wa ndani hawana ufahamu, sijui unamaanisha kina nani? Maana mimi nimekueleza siwezi toka nje kama sijaelewa nini naenda kuhubiri, na walio karibu na mimi kama hawajaelewa ni nini naamini, ujumbe gani ambao Mungu ametupatia. Kwa hivyo unaposema hawa wa ndani hawajaelewa unamaanisha kina nani?
Aya, sasa naomba tu uweze kuelewa chenye namaanisha. Na nilieleza pale mwisho wa lesoni nikasema ya kwamba siku inakuja, tumesoma katika 271, wakati ambapo latter rain inashushwa kwa walimu. Na kwa sababu umedai hiyo, naomba tu usome katika kitabu cha Isaia kwa Biblia. Samahani, Ufunuo 7. Naomba usome katika Ufunuo 7 ili jibu liweze kueleweka vizuri.
Ufunuo 7 ngapi?
Anzia fungu la kwanza.
Fungu la kwanza nasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Naam.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu.
Hilo ni fungu la pili, endelea.
Aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
akasema, Watumwa.
Naam, watumwa.
Sasa ikiwa basi mimi Donald nimepokea muhuri, niko radhi kwenda kazi.
Sijui kama ulikuwa umeelewa swali langu.
Rudia nione kama nimekujibu.
Maana umetoa kitabu cha Ufunuo 7.
Ufunuo 7.
Na ukasema ya kwamba hao ni Waadventista.
Ndio.
Ambao wataenda wapige kilio kikuu wapokee muhuri wa Mungu.
Wanapokea muhuri kwanza, wanapokea nguvu baadaye, alafu Wanaenda kazi.
Sasa Ellen White amekomenti hivi kuhusiana na hicho kitabu tunaposoma kitabu cha 4 LTMS. Ya maana kuna uelewa ambao naona ni tofauti sana.
Haina shida tu, ndio maana tuko hapa tuweze kupatana.
Ellen White ana comment kwenye hicho kitabu cha Ufunuo, anasema, "As we journeyed from Geneva to Basel, we passed through a large and small cities, and my meditation were, how are these people in these large cities to be warned?"
Tuna tashwishi. Naam.
Kwa hivyo alipopita katika miji hii akasema hawa watu wataweza kuonywa aje?
Ndio.
Lakini anasema in the vision of John, anasema katika maono ya Yohana ambayo tumeisoma hiyo 7.
Yohana, ndio. Ndio.
In the vision of John, four mighty angels were shown him as holding the four winds, that they should not blow upon the earth until God's servant are sealed in their forehead. Anasema alionyeshwa malaika ambao watashikilia pepo nne mpaka watumishi wa Mungu waweze kutiwa muhuri.
Ndio.
Alafu anasema when this work is done, kazi hiyo itakapomalizika, then the ministers of vengeance are called and commanded to pour out the earth tempest, thunder, pestilence, calamities. Anasema wakati watakapokwisha kutiwa muhuri ndipo yule malaika sasa wataambiwa ya kwamba waachilie mapigo hayo. Sasa anasema kabla hayo mapigo hayajaachiliwa, anasema now then is the time to work when Jesus interceding in heavenly sanctuary.
Ndio.
Now is our opportunity and privilege to be co-workers with God.
Ndio.
Kwa hivyo kwenye hii quotation anasema ni wakati wa kuhubiri, kumfanyia Mungu kazi wakati Kristo ako wapi?
Kwenye hekalu la mbinguni.
Heavenly sanctuaries.
Patakatifu.
Papatakatifu, papatakatifu.
Ndio.
Kwa hivyo kwa hilo andiko Ellen White anasema tunafaa tuonye miji, tuonye miji, large cities to be warned while Christ is in the heavenly sanctuary, kulingana na hiyo quotation.
Ndio.
Kwa hivyo kwa hiyo quotation tunapoendelea tunajua sealing ilianza wakati gani?
1844.
Silianza 1844.
Ndio.
Kwa hivyo sealing inapoanza na tulipewa ujumbe wote, si ndio?
Ndio.
Sisi tuko na ujumbe wote. Kwa hivyo wale ambao wamepokea hiyo ujumbe ambao uko kwenye kanisa la Mungu hawajuzuiwa kwenda kuhubiri nje. Hapana. Maana tayari we are in the time of sealing. Na tunapokuwa time of the sealing tunafaa tuonye miji. Watu waonywe kulingana na hii quotation, watu waonywe.
Ndio.
Alafu sealing itakapokamilika, maana sealing ni endelevu. Kuna watu walioanza kusiliwa kutoka hiyo 1844.
Ndio.
Na kuna wengine ambao bado wanaendelea kufanya nini?
Pokea alama.
Kupokea sealing. Sasa wakati sealing hiyo itakapoisha, basi ndipo mapigo yatakapokuja wapi? Ulimwenguni. Kwa hivyo waliopokea ujumbe huo kama sisi Waadventista ambao tunaelewa, tunaambiwa it is now time to work when while Christ is in heavenly sanctuary. Kwa hivyo hatujaambiwa hapa ya kwamba tungoje sealing ikamilike kabisa ndipo tufanye kazi. Tunaambiwa kwamba tunapoishi kwa kipindi cha the sealing na ambacho kilianza 1844. Ndio naona Ellen White aliamurisha hata baada ya kupewa visions, aliamurisha watu waende wahubiri sehemu mbalimbali. Anaendelea kusema katika quotation moja hapa kwenye nukuu zake. Anasema hivi katika 15 LTMS MS 52 1900, anasema, je, kila juhudi inafanywa ili makanisa yanayodai kuwa ya Kikristo yaweze kufikiwa? Anasema tunahitajika kufanya kila juhudi ili makanisa yanayodai kuwa yana ukweli yaweze kufikiwa. Hawa ambao wanasema wafanye juhudi ni watu ambao wanaelewa ujumbe wao, waelewa the message about the sealing, wanaelewa wako katika kipindi cha the sealing. Sasa anawaambia wafanye juhudi, zifanye kwa ajili ya kufikia Wakristo ambao wana profess ya kwamba wako na ukweli. Alafu anaendelea anasema ujumbe maalum unapaswa kutolewa. Yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho anayambia makanisa. Tazama, maslahi yao ya milele yanahusika. Hapa kuna ujumbe ambao tumeamuriwa kuleta mbele ya makanisa yanayoishi kwa uvunjaji wa sheria ya Mungu. Kwa hivyo anasema tuwafikie hawa watu wanaovunja sheria ya nani? Ya Mungu. Katika kila kanisa watapatikana wale wanaoelekezwa. Yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho anayaambia makanisa. Sio wenye dhambi wa kawaida.
Si tabaka ambalo halifanyi ungamo lolote la uchaji ambalo wanaelekezwa hapa. Tunaambiwa hivyo. Sauti inapaswa kusikilizwa na makanisa na makanisa, yaani sauti yetu inapaswa kusikika na haya makanisa ambayo yanavunja sheria. Kwa hivyo Ellen White, hata kama tunaishi kwa kipindi of the sealing, anasema tunafaa tufikishie ujumbe kwa wale ambao wanavunja sheria za Mungu, wanafaa wahubiriwe. Hajasema ya kwamba hapana, tuache mpaka sealing itakapokabilika ndipo sasa tuhubiri. Hapana, ujumbe ni endelevu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu ni endelevu, na ujumbe huo unahusika kwa kuhubiria mataifa. Kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6, nasema kisha nikaona malaika mwingine mwenye injili ya milele. Hiyo injili tunaelewa mwaka uliohubiriwa au kuhubiriwa wale ambao walikuwa wanajua ukweli. Hapana, waliokuwa wanajua ukweli walitoka wakahubiri kwa station, ujumbe ikasambaa kote. Ujumbe wa malaika wa pili vile vile, wa tatu vile vile. Na sisi tunaambiwa tunapokaa kipindi hiki cha mwisho, tunaambiwa kwamba ujumbe huo tunafaa kuirudia kwa nguvu kama vile walivyofanya. Kwa hivyo hiyo ni injili ambayo inafaa enda kwa mataifa. Tusiseme ya kwamba kwa sababu tuko in the process of sealing time, tungojee mpaka sealing kamilike ndio tuhubiri. Hakuna mtazamo kama huo kuhusiana na Ellen White, bali anasema ujumbe usambae, usambae. Na unaposambaa ndipo wengi wanaitwa wakiingia kwa kazi, pia wakiwa sealed. Hakuna vile sealing itakuwa endelevu kama watu hawajaitwa. Wanaitwa ili wapokee sealing. Wanaitwa kutoka kwa hizi makanisa, wanaitwa kutoka kwa wapagani, kisha wakiingia kwa wenzao, ikimpendeza Mungu anawaseal. Lakini sisi hatusikae tu kwa kanisa tujifungie hapo, tubaki tu Yerusalemu kama vile ulikuwa unasema, tukae hapo milele. Hapana, tukikaa hapo hao watakuwa involve aje na wokovu, na watakuwaje involved na the sealing? Hata wewe mwenyewe ulikuwa kwa kanisa la Jumapili, si ndio? Ulikuwa Mkatoliki.
Ndio.
Sasa kama haungekubali ujumbe huu ama kama haungehubiriwa hiyo ujumbe, je, ungejua hiyo ukweli na ungejua hata habari za the sealing? Kwa hivyo ujumbe unafaa uhubiriwe. Kuhusiana na kitabu cha Mathayo, Mathayo ambayo umeisoma hiyo.
Oh, ninaweza zungumza?
Okay, sawa, zungumza.
Sasa umesema vizuri kwamba ujumbe unafaa kuhubiriwa na unahubiriwa na watumishi wa Mungu ambao tayari wako kanisani na wameitwa, so wanahisi wanafaa kuenda nje ili watangaze ule ujumbe. Sasa na kuhoji tena, tuma niende nje kuhubiri kwa wandugu zetu wapendwa, ninawapenda marafiki zangu wa Jumapili, wale wanaabudu Jumapili, nawapenda sana. Ukinituma niende kwao, niende niwasomee Testimonies to Ministers. Kuna siku Dada White aliandika Testimonies to Ministers Ministering in Sunday Church. Hakuna Testimonies to the Church of Sunday or Presbyterian or Baptist Church. Hakuna. Hizo testimonies zote ni kwa kanisa la Kiadventista. Hizo handbooks kama Gospel Workers, Elders, Gospel Workers, yes, Stewardship, Testimonies to Ministers, hizo zote zinalenga wahudumu katika kanisa la Kiadventista. Wapokee huo ujumbe ukuwe wao, wafanye matengenezo. Wakimaliza kufanya matengenezo, sasa Mungu atawatayarisha kwa ajili ya kazi. Kazi ya kanisa, ndugu zangu, vile ndugu Dema amesema, iko nje. Shamba ni kubwa, linahitaji wafanyikazi, lakini wafanyikazi ni wachache. Ukisoma katika ile kitabu cha Matthew chapter 9 verse 36, Yesu akatazama halaiki akasema, kazi ni kubwa lakini watendakazi ni wachache. Ni kweli ndugu Dema na wenzake wameona kazi ni kubwa, inahitaji kushambuliwa sasa hivi mapema ili tuweze kuimaliza mapema kabla muhuri hujamaliza kuwekwa kwa watakatifu wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tusipowaambia leo watafungiwa nje. Sikubaliani naye, sikubaliani na ndugu Dema.
Sasa
kidogo tu, kidogo tu namaliza. Kwa sababu gani? Mungu anataka kumalizana na kanisa kisha ataenda nje. Wale wandugu wako nje usiwahurumie.
Wenye watajitokeza kama yule mwanamke Mkanaani, chakula cha watoto atapata, hata si cha mbwa, atapewa chakula cha watoto, maana amejitokeza. Lakini kabla ajitokeze, yeye aendelee kukaa pale, Mungu mwenyewe anamshughulikia. Mungu alikuwa na Waisraeli miaka 400 kule Misri, akawatoa Misri, akaacha Wamisri na shida zao, akawaambia mimi nawapeleka Canaan, na amewatembea nao 40 years in the wilderness. Alikuwa ajali wa Yebushi na Wakanani na Waamaleki na Wafilisti. Mungu anawajali. He has a plan, he has a formula, and we must agree with the formula of God to be safe. Otherwise, tukifanya loud cry leo, ndugu zangu, tukianza loud cry leo, siku ya loud cry yenye dada White amezungumzia itafanywa na nani na itakuwa ya maana gani? Kwa sababu tushamaliza. Ndio ndugu yangu.
Kwanza sisi hatufanyi loud cry kwa sasa. Kipindi cha loud cry kiko na hatupingi.
Amen.
Lakini sasa kitu ambacho wewe unachanganya unasema ya kwamba tusiwahurumie, na hiyo kwanza si kweli, na ningeomba Mungu uweze kufahamu jambo hili. Kama huyo mwanamke angejua ya kwamba Yesu ni mponyaji, Yesu anaweza akatatua shida zangu, angemtafuta?
Angemtafuta.
Kwa hivyo kama Aya, sikiliza point yangu sasa.
Nimemtaja, nimesema Akijitokeza mmoja mupe.
Ndio nasema hivi.
Naam.
Kama mwanamke yule angejua ya kwamba kuna Yesu sehemu fulani, angeenda kumtafuta hiyo sehemu.
Angelienda.
Kwa hivyo Yesu alijitokeza akahubiri, ndiposa huyo mwanamke akasikia habari zake akaenda kwake. Kwa hivyo kanisa la Mungu linafaa lijitokeze ili mwenye hali kama yule mwanamke akisikia hiyo sauti anakuja anasema, nifanyeje ndugu zetu, nifanyeje ndugu zangu? Kwa hivyo siseme ya kwamba tusiwahurumie, hapana. Tunaambiwa katika hii quotation hii, na ningeomba tusome kwa pamoja vile ile watu anasema kuhusiana kanisa.
Ndio, so usome nitasikiliza.
Katika MH
Ministry of Healing, eh?
HM.
HM ni kitabu gani?
HM, nafikiri ni Home Missionaries ya November 1 1890, paragraph 1. Sikiliza. Ellen White anasema hivi: The Church of Christ is God's appointed agents for the salvation of men.
Amen.
Tunaambiwa kwamba kanisa ni kifaa ambacho kimewekwa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Its mission is to carry the gospel to the world.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Wamepewa kazi ya kupeleka ujumbe kwa ulimwengu. Aya, sikiliza, anasema Jesus said to the representative of his church. Kristo anaambia representative hawa ambao ni wake, ambao wanamwakilisha, wamekula chakula chake, wanaelewa ujumbe. Anaongea hawa, aongei watu ambao waelewe ujumbe, anaongelea, anawaambia his representative. Jesus says to his representative of his church, go ye into all the world. Hajawaambia hapana, mabaki tu Yerusalemu. Anawaambia go ye into all the world, mwende katika ulimwengu wote, and preach the gospel to every creature, mhubiri injili kwa kila kiumbe.
Ndio.
Alafu quotation inaendelea, nasema there is no limitation to this command, hakuna kizuizi ama mipaka kwa agizo la Kristo alilolitoa. There is no limitation. Kwa hivyo the representative of Jesus, mwakilishi ama wakili wa Kristo mwaminifu, anapopokea ujumbe akakula chakula akashiba, basi ni wakati wake kuwalisha wengine. Tunaambiwa there is no limitation. Huwezi sema wacha tuilimit mpaka wakati ceiling itakapokwisha ndio sasa tuanze kugawa chakula. Hapana. Wakati umeshiba kwa sasa, kile ambacho umeelewa kinafaa kifanyike kwa kanisa, maana kwa kanisa kuna vipawa mbalimbali, kuna uinjilisti, kuna manabii, kuna wa kuongoza. Sasa hawa wainjilisti hawafai kufanya tu uinjilisti ndani ya kanisa, hapana. Tunaambiwa there is no limitation. The good news of Savior Christ dying as our sacrifice upon Calvary. Christ pleading as our high priest and intercessor before God. Christ our King and deliverer coming to redeem his children. This is the message to be carried to all the world. Tunafaa tuhubiri ya kwamba Kristo alikuja kutuokoa. Kristo ni intercessor wetu. Kristo ni mwokozi wetu. Tunaambiwa hiyo ujumbe inafaa uchukuliwe kwa ulimwengu wote.
Tunafaa tuwafikishie ujumbe. Haijasema sehemu fulani peke yake kama vile ambavyo unasema, hapana. To every nation, kindred, tongue and people, and the obligation rests upon all Christian, everyone, to the very utmost of his talent and opportunity, is to fulfill this commission. Tunaambiwa kila Mkristo ana jukumu la kuhakikisha ya kwamba anatimiza agizo la Kristo. The love of Christ revealed to us make us adeptus to all who know him not. They are our brethren. Sikiliza vile anasema. And God has given us a light not for ourselves alone, but to shed upon them. Tunaambiwa kila ambacho tumepewa sio chetu peke yetu. Vile tunapokaa Yerusalemu tujifundishe kweli, hata sasa hivi tunapojifundisha hivi, baadhi ya mafundisho tusinyamazie tu hapa. They are our brethren. Tunaambiwa hao ni ndugu zetu. They are our brethren and God has given us a light. Mungu ametupatia ujumbe, not for ourselves alone, sio ujumbe wetu peke yetu, but to shed upon them. Lakini tunafaa tuwahubirie wao. Ndio unaona Paulo anasema wataamini aje wasipohubiriwa? Watakuwa involved aje? Wataelewa aje kuhusiana na hali ambavyo tuko sasa hivi, dalili za siku za mwisho zinapoendelea kutokea? Watamjuaje Kristo wasipomhubiria? Wasipohubiriwa? Lazima wahubiriwe, waambiwe. Na hiyo ndio kazi ya kanisa. Kwenye kitabu cha Mathayo, hiyo commission Ellen White ameitoa kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 28 mstari wake ni wa 18. Yesu anasema, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mataifa wanafaa wakifikishiwa ujumbe, wanafikishiwa na representative walioshiba ujumbe wa Mungu ama waliokubali wito, kama yule mwanamke Msamaria alipokuja pale akasema, hakika wewe ni nabii. Kwa hivyo alimkubali, akajua hakika wewe ni nabii ambaye tulikuwa tukimngojea. Ndio naona alipotoka hakuenda nyamaza kwa sababu nimeelewa ukweli. Tunaambiwa alienda kwa soko akasema, nimemuona yeye aliyenenwa na manabii, ameniambia siri zangu. Hakunyamaza. Hiyo ndio principle ya Mungu. Na kuhubiri tumeambiwa there is no limitation, and that message which we have, it is not for ourselves alone but to shed upon them. Sasa wanapopokea ujumbe, tunaambiwa hivi chini yake katika mstari wake ni wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote hiyo waamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Kwa hivyo anasema baada ya kuwaita au mataifa wakakubali wito, muwafundishe yote niliyowaamuru. Tumeelewa ya kwamba tumepewa the spirit of prophecy, tumepewa ukweli kutoka kwa Biblia. Kwa hivyo lazima tutawafundisha yote baada ya wao kuitikia wito. Kama vile amesema ya kwamba hatuende usomee mtu wa nje roho nabii. Hapana, hiyo haikubaliki. Roho nabii ni chakula cha watoto. Yule mtu wa nje utatumia Biblia ambayo hanaiamini kwa kwanza, utumie hiyo kwanza, alafu baadaye kwenye hiyo Biblia utamuelekeza kuna roho nabii na roho nabii na watii manabii, utamuelekeza mpaka akuje haelewe the spirit of prophecy. Tunawalisha watu chakula cha wakati, chakula cha wakati kinachohusiana na ujumbe wa Mungu. Sasa mimi sijawahi waona mahali ambapo tumeambiwa ya kwamba tungojee mpaka ceiling ishi ndio tufanye ujumbe, ndio tuhubiri. Tunaelewa ya kwamba
Tutakuuliza maswali mawili lakini maliza kwanza.
Tunaelewa ya kwamba the third angel's message ambayo ilianza kuhubiriwa 1840, 1830s, ikakuja ikatiwa nguvu 1844 to 1840 to 1844. Tunaambiwa ujumbe inafaa endelee na principles ama tabia hizo jumbe haibaki kanisani, inatoka nje, inahubiriwa nje. Alafu tunaambiwa ya kwamba ujumbe huo utakapoendelea, kuna siku ujumbe huo utatiwa nguvu na utahubiri kwa mara ya mwisho. Ndio kipindi cha the loud cry, itahubiriwa kwa nguvu. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba loud cry is before us. Hatujaanza loud cry, but because hatujaanza loud cry, Haimaanishi ya kwamba tugojee loud cry. Hakuna mtu atapiga loud cry kama hana uzoefu na ujumbe ambao unafaa upigwe wakati huo. Mungu anaandaa watu ambao watapiga the loud cry kipindi kile, wanaelewa ujumbe wao. Mungu atawatumia hao kama wanafunzi kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tunaona Yesu aliwatuma mahali alipowakusudia kwanza wahubiri habari njema. Kwa hivyo Yesu hakuzuia injili isihubiriwe, isisikike, licha ya kuwa alikuwa amewaita waende kwa mataifa, lakini aliwaambia nendeni mahali ambapo nimewakusudia muhubiri kwanza. Wakishaelewa hapo, baada ya kumwagiwa mvua ya masika, basi wanaenda katika miisho ya dunia na wanafanya kazi kwa nguvu, na tunaona baadaye walifanya kazi ya ajabu. Hivyo hivyo ndivyo na sisi itakavyofanyika. Injili itahubiriwa kwa nguvu kipindi cha loud cry. Quotation yenye umesoma ni ya nguvu, inahusiana na loud cry. Ndio naona paka Ellen White akasema, kwani hiki ni kipindi gani? Nini kimefanyika? Ndipo malaika akamwambia ni wakati wa loud cry na mvua ya masika imemwagika juu yao. Hicho kipindi ndio kiko mbele yetu, lakini kipindi hicho kisitufanye sisi kuwa wazembe, kisitufanye sisi kuacha kufanya kazi ambayo tumepewa, tuseme ya kwamba acha tungojee loud cry. Tunaambiwa ya kwamba kwenye quotation moja ya kwamba kuna watu wengi ambao hawajui ujumbe huko nje. Kuna watu wengi na wakifa kama loud cry ijafika, watafikiwa haje? Kuna watu wengi wanahitaji wafikiwe ujumbe. Ellen White anasema hata wakubwa wa serikali, watu wenye cheo wanafaa wafikishiwe ujumbe Injili, lakini watafikishiwaje wakati wewe unasema ya kwamba tungojee mpaka loud cry? Huoni hao watu watakufa kabla hawajasikia ujumbe wao, na wakifa kama hawajaonywa kulingana na kitabu cha Ezekiel, tunaambiwa ya kwamba damu yao itakuwa mikononi mwetu. Kwa hivyo the representative of Christ, wale walioelewa ujumbe ambao tumepewa the third angel's message, tusikubali kulalia ujumbe, maana damu ya hao watu itakuwa mikononi mwetu. It is our time kuhubiri mpaka huko mbele, wakati Mungu atamwaga roho wake, kazi iendelee. Na sio wote watahusika kupiga loud cry. Sio wote. Kwa hivyo wewe ambaye umeelewa ujumbe sasa hivi, fanya kazi kana kwamba hutawahi fanya tena. Na ikimpendeza Mungu huko kesho pia piga hiyo loud cry pia, utukufu umrudie Mungu. Haya, uliza swali ambalo ulikuwa unataka kuhoji.
Amen. Ndugu yangu, kabla sijakuuliza maswali mawili, umeungana na mimi kwa lugha tofauti kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake miaka 3.5 alituma 72 miongoni mwa Israeli, miongoni mwa Wayahudi, akawaambia enendeni katika vijiji na miji muwazungumzie, kwa sababu wakati huo anawatuma hawakuwa wamepokea Roho. Na umeeleza vizuri, aliwatuma na hakuwaruhusu waende nje ya Israeli. Sasa wakati wamepokea Roho, ndipo akawapatia utaratibu mwingine, akawaambia sasa mtaanza Yerusalemu. Ninaamini Yerusalemu na miji yake kando kando ni Israeli yote katika taifa la Juda. Kisha waende nje ya Israeli, wakishamalizana na wapi? Na Israeli. Na historia inathibitisha mambo haya. Tunaambiwa hivi, wale wakafundisha katika Israeli, katika Yerusalemu, alafu baadaye wale viongozi wa kanisa, na waita viongozi wa kanisa kwa sababu walikuwa wakuu, wamesimamia mfumo wa dini, wale makuhani wakachochea washiriki wa kanisa, wakawapiga wale waliokuwa wakihubiri injili ya Kristo. Ndiposa tunaambiwa baada ya kukataliwa katika Yerusalemu, injili ikaenda nje kwa mataifa. Hata ndugu Paulo anarudia kisa hiki, anasema ya kwamba kwa kukataa kwao, kwa kukataa kwa Wayahudi injili ya ufufuo wa Kristo na wokovu, basi injili imewakujia kwenu, mumependelewa nyinyi ambao ni wa mataifa. Sasa ndugu Dema amekubaliana na mimi katika huu utaratibu, lakini akitumia lugha tofauti, kwa maana hawakutoka nje kama hawajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Alafu sasa ninakuja kwa swali.
Sasa kabla hujaenda, unajua Kuna mahali ambapo hatuelewani.
Naam.
Kwenye hii quotation ya MH tumeambiwa ya kwamba Injili haina limitation.
ndio Nitakuja hapo. Nitakuja hapo.
Kwa hivyo auliza swali kwanza na kuja tueleze hii quotation hii.
Nitakuja nieleze hapo. Swali langu moja ni hili. Nina padri wa Kikatoliki. Samahani kwa kutumia title ya kiongozi wako kanisani. Padri wa Kikatoliki. Je, jana wakati washiriki walienda kanisani wakiabudu siku ya Jumapili, walitambulishwa kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zao? Swali kwako ndugu Dema.
Sasa unajua mimi sikukuwa huko, kwa hivyo sijui.
Kwa hivyo padri haujui alifundisha nini jana?
Sijui Alifundisha nini, maana sikukuwa huko.
Wanaitwa makanisa ya Kikristo.
Naam.
Katika nukuu ambayo ulitangulia kuisoma, wanaitwa makanisa ya Kikristo.
Professed Christian.
Professed Christians.
Wani wanajiita.
Who are resting on Sunday. Kwa nini wanaitwa hivyo?
Maana tunaambiwa professed.
Ndio.
Wanadai kuwa wao ni Wakristo.
Ndio. Wakijua kwamba alikufa kwa ajili yao.
wanaamini Kristo Kwa ajili yao.
Naam. Na hii injili ambayo tunaenda kuwatangazia iko na hicho kipengele.
Lazima.
Iko nacho.
Lazima.
Kwa hivyo akikufa, kabla sijaenda kumwambia habari za Sabato, tayari ashafahamishwa kwamba Yesu ndiye Mwokozi, anafaa kumfuata, ijapokuwa hajaonyeshwa namna ya kumfuata. Ndiposa mimi nimetumwa niende nimfahamishe namna ya kumfuata huyu nani? Huyu Kristo. Ni kweli?
Ni hivyo kabisa.
Asante. Swali langu la pili. Tulisoma na wewe nukuu katika kitabu cha Testimonies for the Church volume 6 page 370, na nukuu ikatuambia hivi: sasa hivi Mungu hafanyi kazi kuleta wageni katika kanisa kwa sababu walio kanisani hawajaongoka. Wewe ulielewa aje kipengele hiki? Unaweza kuwaeleza watazamaji? Enda Christian Service 104 ndio uweze kujibu swali langu. Ndio hiyo sasa, ninaomba ueleze sasa hiyo sehemu ukijumuisha na CD 455 ambayo ilisema Mungu saizi hafanyi kazi ya kuleta wengi kanisani kwa sababu ya wale ambao wako kanisani hawajakuwa converted. Sasa hapo tunaambiwa Mungu angependelea kuwe na sita kuliko 60 ambao hawajaongoka.
Sasa kwa muktadha wa hii andiko, kulingana na kuelewa kwangu, Mungu anatushauri kwanza, anasema a laborer should never leave some portion of the work undone because it is not agreeable to perform.
Ndio.
Anasema mtumishi hafai kuacha sehemu ama kufanya kazi fulani inayohusiana na kanisa kwa sababu ya nini?
Akubaliani nayo.
Kwa sababu akubaliani nayo. Haufai kufanya hivyo. Haufai kufanya hivyo. Thinking that the minister coming next will do it for him. Ukitarajia ama ukifikiria ya kwamba yule ambaye anakuja anaweza akafanya hiyo kazi.
Atanijazia.
Kwa hivyo kwanza kwa hapo kwa hicho kipengele Mungu ana address ama Roho Nabii na address mtumishi ambaye anafaa kuwe fully educated kwanza na pia understand the mission, ili asikuwe na kigezo anapoenda mbele za watu kuwahudumia kwanza.
Ndio. Naam.
Alafu anaendelea nasema when this is the case, kama hiyo ndio sababu sasa, if a second minister follows the first and present the claim that God has upon his people some drawback saying, yani hapa amesema haja
Ni wale tu ambao walikuwa converted wageni wamefika, lakini wakisikia neno tofauti na yale walifunzwa mbele,
Yani wakisikia neno tofauti
wanajitoa.
Drawback saying the ministers who brought us the truth did not mention these things. Kwa hivyo watarudi nyuma, maana hawajafundishwa.
Yaani hayo sio yaliyowafuta ndani, wamepatana na mengine mapya.
Maana yule Aliegemea kipengele kimoja.
Ndio.
Kwa hivyo hapa tunaadresiwa ya kwamba tusiegemee kipengele kimoja.
Ndio.
Ukweli wote lazima ufundishwe watu.
Ndio.
Kwa hivyo hii naongelea mtumishi ambaye ameegemea kipengele kimoja. Tunaambiwa And they become offended because of the word. Some refuse to accept the tithing system. Pia anatoa mfano hapa, kuna wengine wanakataa kutoa nini?
Zaka.
Zaka. Maana kuna waliotangulia ambao waliwafundisha ya kwamba zaka haifai. Hata leo kwenye kizazi chetu kuna watu wanaofundisha ya kwamba zaka haifanyi nini?
Haifai.
Haifai. Kwa hivyo akisikia wewe leo ukisema zaka inafaa itolewe, atakuwa offended. Atasema mbona mimi sijawahi fundishwa hivyo, maana hajawahi sikia. Kwa hivyo inamaanisha yule ambaye anasimama mbele ya watu lazima aelewe the all principles of the gospel ili asije akakwaza wale wachanga ambao wamekuja katika imani. Tunaambiwa when other lines are open before them they answer it was not so taught us. Wakati ukweli mwingine utakapofunguliwa mbele yao watasema sio yetu, and they hesitate to move forward. Alafu wakatae kwenda mbele, Wanakwama hapo, wanakataa kwenda mbele.
Wanakwama hapo. Na kanisani tuko na huo mfano. Wengi wamekwama pale.
Tunaambiwa how much better it will have been if the first messenger of truth had faithfully and truly educated this convert in regard to all essential matters. Sasa kwa nauliza, ingekuwa ya muhimu haje huyu mjumbe wa kwanza kama angefundisha watu principles zote, utaratibu wote wa the gospel, utaratibu wote, ingekuwa ya muhimu aje? Even if a few, hata kama wachache wameongezwa kwa kanisa, even if fewer had been added to the church under his labors, hata kama wachache wangepatikana hiyo kipindi. Maana tumeona wengine wanakataa katikati kwa sababu wamepata ujumbe mpya. Kwa hivyo ni heri angeanza hivi akuwe na wachache. If fewer had been added to the church, angebaki na hao wachache ambao wanakubali ukweli. Ndio sasa tunaambiwa God will be better blessed to have six truly convert. Mungu anasema ingekuwa vizuri mimi kuwa na hao watu sita ambao ni waaminifu, wamefundishwa na mtumishi mwaminifu ambaye aliwapatia principles zote zinazohusiana na the gospel. Alafu anasema kuliko kuwa na 60 ambao hawaamini ukweli. Kwa hivyo hapa tuna, this is address to minister, ni ujumbe kwa mtumishi wa Mungu ambaye anahudumia watu, anafaa akilishe all principles. Hata kama atakuwa hajui upande wa health message, lazima waguzie, waambie hapana, sisi tunaamini ujumbe wa afya, tunaamini ujumbe au akikuwa presented before them, awambie sisi tunatoa tithe. Hata kama atakuwa na huo uwezo kwa kanisa la Mungu, kuna watumishi wengine watakuja watilie mkazo hilo jambo, kuliko asimame apinge ama akose kuwafundisha, alafu yule ambaye hanajua akija akiwafundisha baadaye wasema hapana, bora tumekuwa na mtumishi wetu hajawahi tuambia hivi. Wale ambao ni wageni wataweza kurudi nyuma na watakosa kuelewa the principles of the gospel na pia watakwazika. Kwa hivyo this message, hii quotation inaongelea about mtumishi kujitambua na kuelewa message ambayo anafaa present mbele za Mungu kulingana na mimi vile ambavyo naelewa.
Umeeleza vizuri. Asante kwa sababu ya hayo maelezo. Ningependa tu kuangazie lile swala la Counsels on Diet 455.2.
Lakini ya kwanza umeelewa?
Nimeelewa, tumeelewa na wewe.
Aya, CD
455.2.
455.2.
Naam. Anza juu sasa ukitueleza.
Pia kwa hii quotation pia anasema ya kwamba lazima mtu aelewe ujumbe wa afya. The subject of health reform has been presented in churches. Tumepewa na tunaelewa ya kwamba ujumbe huo ulipewa ilikuwa ni 1860 what?
64 hapo.
64 63 hapo.
Ndio.
Kanisa linapokuwa organized, ujumbe huo tunaambiwa it has been presented in the churches, lakini ujumbe huo unapofika kwa makanisa, but the light has not been heartily received. Ujumbe huo wa afya haujapokelewa Kwa moyo.
kwa moyo. Ndio.
The selfish health destroying, the selfish yani ubinafsi, health destroying intelligence of men and women have counteracted the influence of the message that is to prepare a people for the great day of God. Hapa tunaambiwa haja kwa Kiswahili.
Wengi ambao wamejaa ubinafsi na tamaa ya chakula hawajaruhusu huu ujumbe uweze kupenya ndani yao na kwa kanisa na wakakuwa kikwazo kwa huu ujumbe.
Ubinafsi, Kwa hivyo hii quotation ina address mtu ambaye is a selfish
Selfish and indulgent.
and intelligence.
Yes.
Kwa hivyo naongelea mtu kama huyo. Kwa hivyo Si ndio?
Na hao watu wako kanisani. Na hapo ndipo tukihubiria wale wengi wakuje kwa imani, wanakuja kukutana na hawa. Ndio Mungu anaonya aje hapo chini.
Ndio Mungu anaonya watu wakikuja wapatana na watu kama hawa. Tunaambiwa hivi, the members of our churches disregard the light on this subject. Kuna baadhi ya watu wanakataa ujumbe wetu kwa sababu ya hiyo jambo.
Ndio.
They will reap the result, the sure result in both spiritual and physical degeneracy. Watapokea matunda yao baadaye.
Watapokea, ndio kweli, nilisoma hiyo sehemu. Kuna shaking
And the influence of this older church
members
will leaven those newly come to the faith. Kwa hivyo hapa tunaonywa pia. This is a warning kwa makanisa zetu ya kwamba wasikuwe na ubinafsi,
Kwa sababu watakwaza wageni.
kwa sababu watakwaza wale ambao
Sasa ili wasikwaza wageni, neno linasema aje hapo?
Alafu niendelee nasema, tunaambiwa the Lord does not now work to bring many souls into the truth because of church members who have never been converted.
Post hapo. Kama Mungu hafanyi kazi kuleta wageni wengi kanisani, au wageni wengi tunaowaona kanisani, nani amewaleta? Kama Mungu hafanyi kazi kuwaleta, nani ameleta hao wageni wengi? Shetani.
Haya. Sasa wewe ndio umeweka shetani hapo. Sasa hii inasema, tunasema the Lord does not now work to bring many souls into the truth because of the church.
Mungu haleti.
Yaani
Who are not converted.
Mungu aleti watu wengi kwa kanisa ambalo halijakuwa ama kwa imani ambayo haijaongoka.
Wengi ama kwa imani Ndio. Lakini sasa kwa sababu tunaona wengi hapo, nani amewaleta?
Sasa hao wengi wameletwa na viongozi hawa ambao ni self intelligence.
Sasa hao viongozi wanafanyia nani kazi?
Kulingana na hii quotation.
Wanafanyia nani kazi?
Kwa hivyo these are the leaders.
Wacha kutumia lugha soft. Wameletwa na shetani.
Ndio nakwambia these are backsliding leaders. Maana mtu ambaye ni kiongozi wa Mungu hawezi kuwa na self intelligence. Kwa hivyo hii quotation inaongelea viongozi ambao wako na hiyo self intelligence.
Intelligence.
Kwa hivyo Mungu anasema hawezi akapeleka watu hapo
Sawa, sawa. Hapo kwenye hiyo giza.
hapo.
Ndio.
Sasa swali kwako. Kama Mungu ambaye anajua ya kwamba hawa viongozi, maana hapa it is the churches ambayo inakuwa addressed, ambayo the message of healthful living inakuwa presented ama inafaa kuwe accepted na hayo makanisa.
Uniulize swali.
Sasa kama tumepata hawa viongozi ambao wako na hiyo tabia ambayo imewekwa hapa, je, kwa viongozi ambao wako converted, Mungu atawapatia watu?
Ndio. Wenye wako converted. Ndio atawapatia.
Kwa hivyo kunao, si ndio?
Sasa hapo sijui. Hapo sijui.
Kwani kwa kizazi cha kila kizazi kuna quotation nasema ya kwamba Mungu amekuwa na watu wake waaminifu na kuna quotation tumesoma. Sasa hao waaminifu Mungu anaweza akaruhusu wachungaji au wapewe watu ambao wataelekezwa vizuri?
Ataruhusu.
Ataruhusu lini?
Ndio, ataruhusu. Ai, wakati wake tu, hata kama ni leo, hata saa hii, hata jana.
Na saa hii. Kwa hivyo anaweza akaruhusu.
Hata jana Ataruhusu.
Kwa hivyo hiyo inakubalika, si ndio?
Ndio, hiyo inakubalika.
Aya, sasa hii quotation inaongelea hawa ambao hawana vigezo.
Hawana vigezo.
Hawana vigezo.
Lakini walio na vigezo hapo kuna kikwazo.
Wanakubalika. Sasa walio na vigezo ambavyo Mungu ameruhusu. Yaani wameongoka, tuseme tu simple.
Walioongoka
Mungu ako radhi.
Ataruhusu wafanye kazi Na watapewa converts.
Wapewe. Wapewe watu.
Ndio, lakini kwa wengi tunaowaona kazini, wengi wanataka halaiki.
Hivyo kabisa. Sasa sisi kwanza tuhubiri injili kwa sababu ya umati ama kwa sababu ya kupata watu? Hapana. Mara nyingi hata unapofuatilia kwenye mtandao, tunahubiri na wale wanaosimama pale huenda wanaweza kuwa wachache ambao wako na moyo wa kusikiliza.
Ndio. Ndio.
Kama tungekuwa tunahubiri kwa sababu ya kuangalia umati, ingekuwa tuli give up kitambo. Vile unaona Ezekieli Aori anaenda kwa uwanja watu wamejaa. Kama tungekuwa tunahubiri kwa sababu ya halaiki, hii injili hatungekuwa tunahubiri.
Sasa nikuulize ndugu swali.
Lakini tunahubiri kwa sababu tunajua ya kwamba ujumbe huu si wa wengi watakaoupenda. Na pia tunahubiri kwa sababu tumeelewa na tunakubali kuongoka.
Ili tufanye hii kazi. Yule mtu ambaye ameongoka ndiye anayestahili aweze kufanya hii kazi. Na pia wale ambao wanakuja wajifundishe kwa hawa walimu tabia zao, maana walimu hao wataongoza kwa Kristo. Si ya kwamba tunafaa tuende kanisani kwa sababu ya watu wengi. Ndio unaona hata kanisa letu la Daraja unaona limejaa.
Alijajaa.
Kwa hivyo tuangalie watu.
Sasa Ndugu,
Sasa hii quotation tunapomalizia inaongelea watumishi ambao wako na hizo vikwazo. Lakini wale ambao hawana hizo vikwazo, Mungu hajawakataza wasikuwe na watu ama wasihubiri. Ameuliza swali.
Asante. Sasa nimeacha kuuliza swali. Nataka kuunga mkono ya kwamba ikiwa watumishi na walimu wameshaongoka na wanapeana kweli ya neno la Mungu, ni koradhi wakifanya kazi hata kwa soko, kwa sababu pale watakutana na ndugu wawili miongoni mwa 200 ambao walikuwa wanatafuta kweli na wakubali hii kweli na wakuje kanisani. Na kwa sasa halaiki haiwezi kuingia kanisani kulingana na vile ndugu ameeleza hapa. Halaiki haiwezi kuingia kanisani. Hakika ni wengi kule nje wanaangamia kwa kutokujua ukweli. Na sisi tumeenda nje ili tuwatangazie ukweli waokolewe, lakini bado kwa sababu ya misimamo ambao walitangulia kuweka katika mioyo yao hawatuamini, hawatuamini. Kwa maana tunahitaji Roho atangulie kwa mioyo yao ili wakituona ama wakitusikia watuamini.
Sasa
lakini kwa sababu hawatuamini na wanaona majirani wao wanaoitanishwa na jina kama letu wa Adventista, wengine wanakunywa pombe kisiri, wengine wanalipia mpango wa kando nyumba pahali fulani, na kule wanakotoka ni viongozi wa kanisa na wametajika kanisani. Tabia mbalimbali zimeshaonekana kwa washiriki wenzetu ambazo zinazuia wale ambao tunahubiria waweze kuingia katika imani ya kweli. Na kwa hivyo ni wachache wanapokea huu ukweli vile ndugu amesema, lakini hao wachache Mungu atawatumia kwa wakati wake.
Haya, Wewe umesema vizuri ya kwamba unakubaliana na kuhubiri nje, na vile ambavyo naelewa wewe ni Davidian.
Asante.
Nyinyi kwa sasa mfanyi nje, si ndio? Amhubiri nje, si ndio?
Allah.
Kwa hivyo kulingana na hiyo quotation ambaye tumesoma, bado hamjaongoka.
Kuna lesson ambayo iko mbele yetu yenye itakuja baada ya hiki kipindi inayozungumzia mambo hayo na maswali yako yatajibiwa.
Maana kulingana na hii quotation inamaanisha wale ambao hawajaongoka ndio hawafai kuhubiri nje, na kama watahubiri watapewa watu na shetani.
Ndio.
Na nyinyi mna amhubiri kwa sasa.
Ndio.
Ndio nikauliza swali, kwani hamjaongoka ama vipi? Lakini kwa sababu umesema lesson,
lakini wacha nikujibu kwa kifupi, naona uko na shauku. Uko na shauku ya kutaka kujua kiini ama undani wa swala hili. Ukisoma katika kitabu cha Luka, nafikiri ni Luka 2 sehemu fulani pale, usifungue. Yohana aliinuliwa kwa jukumu maalum. Yohana akiitwa, kulikuwa na makuhani, kulikuwa na Mafarisayo na Masadukayo, walikuwa kazini. Sasa Yohana akiinuliwa, hakuinuliwa achukue jukumu la kuhani, aliinuliwa afanye sehemu yenye alipewa na Mungu. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:6, tunaambiwa ya kwamba sisi ni uzao mteule wa kikuhani. Yaani mimi najihesabu pale kwa sababu lile neno limezungumza na kanisa, na sisi tuko kanisani. Sisi ni uzao wa kikuhani. Kuhani alipokuwa akiitwa ili awekewe mikono ama amwagiwe mafuta ya ukuhani, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yatimie katika tabia yake ama maisha yake ama asili yake. Mojawapo ya yale mambo ni kwamba hawakuwa wanakunywa Leo. Ya pili, hawakuwa na wake wawili na tabia zingine ambazo zimeorodheshwa pale. Sasa ndugu ameniuliza, mbona sisi hatuendi nje kuhubiri? Jibu kwa ufupi ni kwamba we have been called for a special purpose. We have a special message.
Kwa hivyo mnangojea mpaka loud cry.
Naomba nimalize. We have a special message to the church, specifically to the church. That special message ikikufikia ndugu yangu, shukuru Mungu. Kama wewe ni Mkanani, kama wewe ni Mfilisti, na hii ujumbe umekufikia wewe, unakuwa umeshare bakuli moja na yule Mkanani, yule mama alikuja kutibiwa mtoto wake msichana aliyekuwa mgonjwa. Lakini kwa sasa ujumbe ambao tuko nao ni wa kanisa. Siwezi kupeleka ujumbe wa kanisa kule, na kama sijapeana ujumbe kwa kanisa, damu ya yule mwanakanisa ambaye atakufa kwa sababu ya dhambi itadaiwa kwangu.
Na damu ya yule wa nje
haitadaiwa kwangu, sijatumwa kwake. Kama vile Yohana hakutumwa kwa Wasamaria. Wasamaria wakikufa wakiangamia, Yohana hatadaiwa.
Sasa ningependa utupatie ile andiko ambalo nasema ya kwamba tumetumwa kwa kanisa peke yake. Kwa
hilo sasa nitaleta kwa lesson. Kuna lesson inakuja kesho.
Wacha mimi nikupatie quotation ambayo inasema ya kwamba tunafaa tutoe onyo kwa kanisa na kwa ulimwengu.
Sawa. Haina shida ndugu yangu. Haina shida.
Alafu wewe ujipange uniletee hiyo ingine.
Nitakuletea.
Katika Great Controversy 606.1 Tunaambiwa hivi.
Naam. Naam, soma.
In every generation God has sent his servants to rebuke sin.
Na nitakuuliza swali mwishowe.
Haya, haina shida. Maana ni quotation tunazisoma.
Ndio.
Tunaambiwa kwa kila kizazi Mungu ametuma watumishi wake wakemee dhambi, to rebuke the sin.
Ndio.
Both in the world and in the church.
Ndio.
Kwa hivyo watumishi wa Mungu kuwatambua kwanza. Wako na sifa gani ya kukemea Na wanakemea dhambi wapi?
dhambi? Kanisani Na nje.
na wapi? Na wewe umesema unakemea dhambi wapi?
Kanisani.
Lakini nje bado
sijatumwa.
Sasa Sasa hapo niko na question mark.
ndio. Niulize, maliza quotation, unipe fursa nikuulize swali.
Niendelee na Acha tuendelee na hii quotation. Inasema but the people desire smooth things spoken for them. Hata tukiachia hapo nafikiria point imepatikana.
Imepatikana.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Roho Nabii, hakuna mahali amesema ya kwamba tupeleke tu ujumbe kanisani.
ndio,
Hapana. Tunaambiwa both in the world and in the church. Kwa hivyo yule ambaye atavunja agizo hili aegemee saidi moja, unaona atapendezwa Mungu?
Kama ametumwa atapendeza Mungu.
Na hii quotation inaongelea watumishi wa Mungu, the servants of God. Kwa hivyo ukiitwa mtumishi wa Mungu, you have to make sure you have rebuked the sins within and outside of the church, kulingana na hii quotation. Haya, swali Haya, ulize.
sasa naenda kwa swali lako. Naomba unisomee fungu la 25 katika Luka 4.
Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
Achia hapo. Ina swali lililo na vipengele viwili kwako kwa sababu ya nukuu ambayo umetangulia kueleza.
Naam.
Eliya alitumwa kwa mwanamke ambaye alikuwa anaishi Sidoni. Sidoni ni nchi ya mataifa. Eliya alipoenda Sidoni, hakuenda kwa wajane wote waliokuwa Sidoni. Pia Bwana anasema, Bwana ambaye ni mwalimu wetu anasema Eliya aliwaacha wajane wengi sana Israeli, akaenda Sidoni. Kwa nini Eliya anaenda Sidoni na ameacha wajane wengi hapa wanahitaji msaada? Anaenda pale kusaidia yule mama wa Sarepta. Hilo ni swali ambalo Bwana anawauliza Halaiki na anakuuliza ndugu Deme na mimi anatuuliza, mbona Bwana akaenda kwa yule mwanamke itumwa pale kwa nini? Sasa sehemu ya pili ya hili swali, kulingana na nukuu uliyotoa, Eliya alikuwa nabii katika Israeli, Northern Kingdom. Kama ulikuwa unajua hivyo ni sawa, nashukuru. Eliya alikuwa nabii pale. Kulingana na hiyo nukuu inasema katika kila kizazi Mungu alipeana kweli kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya nje, kwa ajili ya ndani na kwa ajili ya nje. Eliya alionekana wapi akihubiri ama akipeana unabii nje ya nchi ya Israeli?
Okay, asante kwa swali lako. Kwanza hiki kitabu cha Mathayo kuna sababu ndio maana Yesu akatoa hiyo kisa cha Eliya. Eliya kutumwa kwa yule mwanamke ama yule mama mjane, alikuwa ametumwa pale, maana Mungu alikuwa amemhifadhi huyo mama ili aweze kupata chakula, na anapotumwa pale, yule mama anabaki na mibaraka, hakuweza kuishiwa. Hiyo ndio ilikuwa point. Kwa hivyo Mungu alimconnect na mtu ambaye hangemwelewa. Kwa hivyo sababu ya kutokujua hawa wajane wengine kwenye hiyo kisa, labda Mungu aliangalia akaona hawa labda wako na ABCD, Mungu anayesoma mioyo, ndio maana akamtuma pale, ndio akamtuma pale. Kwa hivyo Mungu anakuconnect na mtu ambaye hatakuelewa kulingana na hiyo andiko, na ambaye atafanya mapenzi yanayolingana na Mungu. Na swali la pili ambayo nataliunganisha, Eliya hata kama alituma kwa huyo mjane, haimaanishi ya kwamba sasa hakufaa kuwe mhubiri wa kuhubiria watu wengine. Tunaona baada ya Israeli kuingia kwa ibada ya Baali, Eliya hakunyamaza. Aliwaita mlima Karmeli na walikuja wote, manabii wa Ashera, manabii wa Baali, wote wakakuja, akaweza kuwahubiria. Kwa hivyo akawa anahubiria mataifa pamoja na wafalme. Kwa hivyo kwa muktadha wa hiyo hoja peke yake, Eliya hakutuma ubiri kwa specific kwa mtu mmoja tu, huyo mjane. Hapana, hapana. Kwa mjane kulikuwa na sababu, lakini baadaye tunaona anafanya kazi kubwa.
Rudia nukuu ya Great Controversy.
Great Controversy inasema ya kwamba Mungu ako na watumishi wake kwa kila kizazi ambao lazima wakemee dhambi nje na ndani, nje na ndani. Huyo mwanamke ambaye alienda kwake yule Sidoni. Sidoni ni watu ambao walikuwa wanamjua Mungu?
Hapana.
Lakini alipojua mtumishi wa Mungu alimhudumia.
Ndio.
Kwa hivyo Eliya akawa amepeleka ujumbe
Alikemea dhambi gani?
Akawa amepeleka ujumbe nje. Unajua kukemea dhambi si lazima uende uanze kusema, oh, nyinyi mnafanya hivi, nyinyi mnafanya . Ni kwenda waelezee, waambie A B C D.
Jona alifanya hivyo.
Si ndio?
Alisema mnafanya hii, mnafanya hii, Mungu amekasirika.
Sasa kuna njia. Kuna njia nyingi za kukemea dhambi. Si lazima ufanye kama Yohana.
Kwa hivyo unaamini Eliya alitumwa kwa Waisraeli na nje.
Na nje. Si Sidoni
Na kunao waliookoka kutoka nje. Kunao. Kwa sababu Mungu ametuma ujumbe nje.
Huyo mwanamke kwani hakumwamini Mungu baadaye?
Mwanamke mtoto wake ameaga akafufuliwa na mwisho wa miaka 3.5 Eliya alirudi kwao akamwacha Msidoni pale. Wakati aliaga hatujui.
Sasa huyo Msidoni, unaona hakumwamini Mungu wa Eliya?
Alimwamini.
Kwa hivyo huyo mtu wa Sidoni alimwamini Mungu, si ndio?
Huyo mwanamke.
Alafu pamoja pale kwenye mlima wa Karmeli waliokuja baadaye akawahubiria.
Hao walitoka katika nchi ya Israeli.
Sasa hapo si ni dunia bado?
Ni Israeli.
Kwani Israeli kuna ibada ya Baali?
Ililetwa na wale viongozi. Unakumbuka wakati ufalme uligawanyika, ufalme ulipogawanyika, huyu mtu ambaye anaitwa
Na wanapoamini Jeroboam.
Jeroboam alipopewa uongozi aliona azuie Waisraeli wasiende kuabudu Yerusalemu kwa sababu atanyang'anywa ufalme.
Haya,
Akawatengenezea madhabahu wakaanza kuabudu miungu.
Wanapoabudu miungu watakuwa taifa la Mungu tena ama watakuwa kama watu wa mataifa?
Ndio. Mungu anawatema.
Kwa hivyo walipoingia kwa ibada ya Baali walikuwa watu wa
Sasa ikiwa hiyo ndio argument, nakubaliana na wewe, wameshakuwa watu wa mataifa.
Kwa hivyo wanahitaji wahubiriwe ili warudi nyumbani.
Ni nyumba ya Yakobo.
Kwa hivyo walihitaji wahubiriwe Ili warudi nyumbani.
Ni nyumba ya Yakobo.
Kwa hivyo pale kulikuwa na wale manabii wa Ashera, si ndio? Na manabii wa Baali. Kwanza manabii wa mabahali hao watu hao
Bali walikuwa manabii Ambao na huyu
watu wa nje. Hiyo ni ibada in short,
Ahab ndiye aliwapa kazi.
In short, hiyo ni ibada ambayo ilitoka kwa wapagani, Ikakaje
Ndio. ikakuwa adopted kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Ndio.
Kwa hivyo wale walioungana na hiyo ibada ya Baali wanakuwa watu wa mataifa.
Sasa hapo mimi sijapata hiyo nuru na kuomba radhi.
Haya, sawa.
Sijapata hiyo nuru. So naomba tusonge mbele.
Okay, sawa. Sasa nafikiri ya kwamba umeelewa hapo kuhusiana na Elia.
Kwa Elia nimeelewa, lakini kupa mifano mingi tutaona wengi walikuwa wahudumu katika nyumba ya Israeli, sio duniani.
Na tunaambiwa pia ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya nani?
Sio duniani hapo. Ya Elia.
Alikuwa anakemea Alikuwa anakemea dhambi za kanisa peke yake.
Na nguvu ya Elia. Za Israeli, kanisa peke yake.
Hakukemea Mafarisayo.
Hiyo ni kanisa bado.
Na Masadukayo.
Hiyo ni kanisa. Masadukayo, waandishi wote hao ni kanisa.
Kanisa na maandiko yanasema ni kizazi cha nyoka.
Ni kanisa, ni kanisa.
Wewe wacha ku
Ni kanisa ndugu yangu.
Hebu tusome kitabu cha Mathayo.
Soma.
Kitabu cha Mathayo 3 mstari wake ni wa kwanza. Tunaambiwa siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. Nyika ya wapi? Nyika ya wapi hiyo?
Nyika ya Uyahudini.
Ndio, Uyahudi.
Hakuna shida. Hata Uyahudini kunaweza kuwa na ibada ya Baali kama kule mahali Elia alikuwa. Sasa sikiliza verse 7.
Naam.
Inasema hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakimjia ubatizo.
Mafarisayo ni wasomi, Masadukayo ni wale waandishi, wale scribes walikuwa wanahudumu katika baraza la
Hao ni watu wa madhehebu tu za kidunia.
Ya Israeli.
Kando na kuweka masomo kando, tuweke masomo kando. Hapa tunaongelea mambo na imani. Wao wamesoma, wao ni scribes. Hapa
Sasa hiyo ni interpretation.
Tunaongelea imani zao.
Okay.
Maana Masadukayo kuna wale waliokuwa wanaamini hakuna kiama.
Ndio.
Sasa tunaambiwa walipokuja kwake kwa ubatizo wake aliwaambia, enyi wazao wa nyoka. Sasa hawa wazao wa nyoka wanaweza kuwa watu wa Mungu kama vile unasema.
Wazao wa nyoka, hata sisi kama tuko kwenye dhambi, sisi ni uzao wa nyoka.
Iko hivi. Ukiamini uongo unakuwa baba wa unakuwa mwana
mtoto wa shetani, yule nyoka mdanganyifu.
Kwa hivyo inamaanisha hawa Masadukayo na Mafarisayo
walikuwa wameacha imani wakaanza kuamini miungu na wakafuata viongozi badala ya kufuata Kristo.
ya kweli, Kwa hivyo hawa wanaitanishwa na baba yao ambayo ndio shetani, na hawezi wakaitanishwa na ufalme wa Mungu.
Hapo sasa tukiingia hapo, tumeingia katika ufafanuzi wa neno la Mungu.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Sasa naomba tusiende hapo kwa sababu tayari tumeshapata kiini cha somo la leo. Naomba tuweze kusonga mbele, na ninaahidi wapendwa watazamaji kwamba kuna lesson inakuja baada ya hii, aidha kesho ama siku yoyote yenye tutaagana hapa, tutakuwa na hiyo lesoni na itakuwa ni kama climax ya jumbe ambazo tumekuwa tukijifunza hapa, hasa kuhusiana na Shepherd's Rod. Na kwa hivyo ndugu zangu mjitayarishe, tukitoka katika hilo somo ndipo tutaingia somo ambalo ndugu zangu wanaliita Utatu Mtakatifu, lakini ni quotes.
Haya, kuna swali langu hapa sasa. Ukienda ukuje na hiyo quotation nasema tunafaa tuhubiri kanisani peke yake.
Ndio.
Sasa kuna swali hapa ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Marko 16:15. Tunaambiwa Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndio.
Hili andiko limesema kwa mataifa, Injili kwa kila kiumbe.
Limerudiwa hata kwa Mathayo 24.
Wewe unalielewaje?
Umenituma. Nitakuletea jibu.
Oh, kwa hivyo hii jibu ya ile andiko bado utakuja nalo.
Nitakuletea jibu.
Okay, Asante.
Ndio.
Okay, kwa sababu sasa nafikiri ya kwamba tumeelewana ya kwamba wale ambao wanafaa wahubiri ujumbe lazima waelewe ujumbe wao ni gani. Na pia tumeona kwa Roho Nabii pamoja na Biblia, ijapokuwa wamesema kuna kipengele unaenda kuleta, sasa sina budi kukuachilia. Kwa hivyo ningependa tuweze kumalizia hapa hata kwa ombi.
Nashukuru. Ndio.
Alafu ile wakati utakuja kuja na ushahidi.
Ndio.
Na nilikuambia ujipange mapema, sijui mbona hukujipanga.
Mimi nikipata andiko yenye nasema msitoke nje, nitakubaliana na wewe.
Ndio. Utafuatana na mimi tuende kazi.
Alafu pia nitakutolea hii ya Mathayo hii ueleze vizuri, na hiyo ya Ellen White anasema dhambi zinafaa zikemewe nje na kanisani.
Ndio. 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 Nashukuru sana.
Kwa hivyo ndio ujifanye research hapo.
Na alafu Niko na surprise leo.
Sina haja ya kukusurutisha.
Siku ile nyingine nileta surprise na ndugu Peter alienda na kitabu kinaitwa track number 6 kutoka kwa Shepherd's Rod series. Na nilimhoji jana akanithibitishia kwamba angali kwenye somo, kwa hivyo nisimuharakishe. Kwa hivyo ndugu zangu, tuko katika kuchunguza Shepherd's Rod. Usisahau tuko katika kuchunguza Shepherd's Rod kutoka this end of the world. So leo nimekuja na kitabu kingine na ninaomba ndugu zangu Deme na ndugu Caleb, asante kwa kufika, kwa sababu nilikuwa nakutarajia niweze kupeana nakala ya somo kipande cha Shepherd's Rod. Hawa ndugu wawili pia, kwa sababu track number 6 bado ingali imeshikiliwa na ndugu Peter. Ndugu Deme ataenda na Timely Greetings, The Only Peace of Mind. Ndugu Caleb pia ataenda na Timely Greetings, The Only Peace of Mind.
Okay, asante.
Na haya ni masomo ya kiunabii, na tunapoyasoma, naomba tu, nataka kuomba mbele ya watazamaji kwamba ndugu Deme na ndugu Caleb, usinipigie simu wala usiniulize swali kuhusiana na hiki kitabu hadi umesoma ukurasa wa mwisho.
Okay, asante. Mimi siwezi kataa kitabu. Mimi nasoma mpaka Quran. Hata nikisikia mahali kuna Biblia ya shetani inauzwa, nitaenda kusoma nijue ajenda yake ni gani. Kwa hivyo mimi nashukuru, tutaendelea kusoma hiyo vitabu. Kwanza nilikuambia uniletee kitabu kubwa, sijui umefikia wapi. Lakini
Ningali kwenye shughuli hiyo.
hizo vitabu lazima tuzisome.
Lakini naomba tu niruhusu nionyeshe watazamaji kitabu.
Okay, asante. Tumefikia tamati ya fundisho letu. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba tunaendelea na uchambuzi na bado tunaendelea kufanya utafiti na kuchunguza imani ya Davidian, ndugu ambaye ni mpole sana na pia ni mtu ambaye naona ako na moyo wa kujifunza. Anapoona ukweli, hata kama atasema nitakuja na ushahidi wiki ijayo, acha tuone, lakini jamaa mzuri. Kwa hivyo tuzidi kumwombea na tusife moyo. Mungu awabariki sana mnapotufuatilia. Kwa hivyo hii ndio Shepherd Roads track.
Hii ni Shepherd's Rod series.
Mbona ni kadogo haka?
Ndio umalize mapema.
Sasa
Sitaki ukae na kitabu mwaka mzima.
Aka nasoma na
Aka atasoma usiku wa leo na atamaliza.
Okay.
Wakati anafanya akimaliza devotion yake ya jioni atamaliza kitabu. Unaona kimechorwa tawi. Tawi hili sio ibada ya masanamu.
Si ibada ya matawi.
Sio ibada ya matawi. Hata nyuma yake kuna tawi bado. Ni kwamba hizi ni leaflets. Ni leaflets kutoka kwa mti mkuu. Mti mkuu ni Shepherd's Rod. Sasa matawi yake yanaanguka anguka hapo chini yakinyeshewa na mvua, alafu ndugu zetu watapata kufahamu.
Na ujipange, maana kuna vitu ziko hapa mimi najua ambazo utaulizwa maswali.
Hakuna shida, ndio maana tuko hapa ndugu yangu, hatuko hapa kushindana, tuko hapa kufundishana. Na nikakiri ya kwamba ama nikaahidi ya kwamba ikiwa kuna hela kwenye Shepherd's Rod, mimi ni mmoja wa ndugu zangu, nitaungana na wao tukienda kuhubiri nje.
Kwa hivyo Utatoka hiyo Davidian ukipata hela iko.
Sokoni. Natoka mbio bila kuomba permission.
Okay, sawa, acha tusome hizi vitabu.
Ndio.
Tukipata contradiction.
Swali lolote utakuwa nalo hata kwa ukurasa number 1. Uliza Biblia, usinipigie simu. Uliza Biblia.
Na kuuliza wewe pamoja na Biblia.
Siku ya kuniuliza ni wakati umesoma ukurasa wa mwisho. Hapo niko radhi. Nitakuja hapa niulizwe maswali.
Okay, haya, asante. Basi nafikiri ya kwamba utatuombea alafu tumalizie hapo.
Asante.
Tukiwa tunaendelea na studies zetu, mpendwa mfuatiliaji.
Hii ni nakala yangu.
Usikose kumwombea huyu ndugu. Kwa hivyo amekiri, amesema akipata makosa ataweza kutoka. Kwa hivyo ni jukumu lako na jukumu langu kuhakikisha ya kwamba tunamwombea, na pia Mungu atusaidie tuweze kuelewa ukweli, Ili tusije.
Live. Asante.
Kwa hivyo Sisi hatutachoka, tutachoka.
Taenda kuomba.
Tukimalizana na wewe, kuna watu wengi wanataka tufanye studies na wao.
Asante, hata mimi nitaungana na nyinyi tukienda kufanya study nao wengine.
Kwa hivyo tutachoka. Kuhubiri si lazima tukae tu nje kwa uwanja, hapana.
Kuna sometime tunafaa tutembelee watu kuwafikishia neno.
Asante.
Na vikao kama hivi bado ni sehemu ya Injili.
Hivi sasa navipenda kuliko ile mikutano ya sokoni.
Maana uliambiwa usihubiri nje sana.
Mimi sijatumwa nje.
Lakini nafikiri umeanza kuelewa. Hivi karibuni tutakuwa tunapaza sauti nje.
Naenda na command. Commander akisema sasa leo ni siku ya kwenda nje, mtanipata hapo sokoni.
Unangojea loud cry. Na unajuaje kama watakuwa? Haya, tuombee.
Watoto wangu watakuwa.
Tuombee alafu ndio tuweze kumaliza. Haya, shike.
Asante Mtakatifu Mungu uishie mbinguni. Asante kwa neema yako na kutuongoza siku ya leo katika somo. Asante kwa amani ambayo tumekuwa nayo na kuelewana katika somo hili. Asante kwa watazamaji ambao watafuatilia mambo haya katika mtandao. Tuomba neema yako iweze kutuunganisha pamoja tunapofanya kazi yako kwa ujasiri na kwa moyo wa upendo na unyenyekevu. Baba, ututie nguvu za mbinguni ili wengi wanaotuona waweze kujifunza kwa tabia ya Yesu Kristo ambayo itaonekana ndani yetu na maisha yetu yaweze kuwa kielelezo kwa wengi, hata majirani yetu. Tunaposonga mbele katika imani, tunaweka tegemeo letu kwako hadi mwisho, katika jina la Yesu na uvio Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Kama vitabu visingeandikwa, dunia we ungekuwaje? Kama vitabu visingeandikwa, mimi leo ningekuwa wapi? Kama vitabu visingeandikwa, Ukristo je ungekuwepo? Pengine hata nisingelikuwepo mimi kanisani. Mungu kaumba mbingu na nchi vyote kwa siku sita, ya saba kapumzika, kuwa ni agano la milele. Ningeajuaje hayo kama yasingeandikwa? Mungu kaandika amri 10 kwa chanda chake mwenyewe, kamkabidhi Musa pale kwenye mlima wa Sinai. Ningeajuaje hayo kama yasingeandikwa? Lusifa kawa chanzo cha uasi kule juu mbinguni, katupwa hata chini ndiye Ibilisi na Shetani. Ningeajuaje hayo kama yasingeandikwa? Asante Mungu kwa kila andiko lenye pumzi yako, kila nililolisoma sikubakia nilivyo. Nimebadilisha maisha yangu, limelainisha moyo wangu, limenifanya mnyenyekevu na mtumishi wa Mungu. Limebadilisha maisha yangu, limelainisha moyo wangu, limenifanya mnyenyekevu na mtumishi wa Mungu. Wapeni watu vitabu, mbegu zitamea kwa wakati. Nabii alisema ndivyo tutamaliza kazi. Wapeni watu vitabu, semeni nao kwa pendo. Nabii alisema ndivyo tutamaliza kazi. Yesu kacha enzi akashuka hata duniani, kafanyika kafara, kabeba hatia ya dunia. Ningeajuaje hayo kama yasingeandikwa? Yesu Biblia ndiyo barua ya mpenzi kwangu. Nitaisoma kwa maombi mahali palipo faraga, nisikie asemayo kwangu, mpenzi wa moyo wangu. Nitaisoma kwa maombi mahali palipo faraga, nisikie asemayo kwangu, mpenzi wa moyo wangu. Yesu alitembea na jua kutwa kunitafuta, nitatoa yote niliyo nayo, wengi wasikie.
Umo,
Umo ndani ya kitabu, sura yake Yesu naona, karatasi zimegeuka nyayo kwende ya wokovu.
umo, Baba,
Hazina kuu za ajabu zimefichwa kwenye vitabu, zisijulikane na wasomaji wasio na bidii. Yesu alitembea na jua kutwa kunitafuta, nitatoa yote niliyo nayo, wengi wasikie. Tawanya kama majani, viangukie kokote. Nabii alisema ndivyo tutamaliza kazi. Tawanya kama majani, bila kubagua mali. Nabii alisema ndivyo tutamaliza kazi. Nasi tusome vitabu, tujue siri za mbinguni. Yako mengine huwezi sikia toka muhubiri.
Warning Voice of the Last Days, sauti ya ukweli.